Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Niwapongeze sana watoto wote mliopo hapa kwa kushiriki kwa wingi katika siku hii ya mtoto wa Afrika. Watoto hongereni sana kwa kushiriki kwa wingi sana. Ndugu wananchi na wadau, siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kwa lengo la kutambua thamani, utu na umuhimu wa watoto duniani. Maadhimisho haya yalianza kufanyika baada ya kutangazwa rasmi mwaka 1991 na Jumuiya ya Umoja wa Afrika. Tanzania ikiwa ni mojawapo ya nchi zilizomo katika umoja huu, inaungana na nchi nyingine za Afrika katika kuadhimisha sikukuu hii. Watoto hii! Ndugu wadau, ndugu wananchi na wadau, nimepata taarifa kuwa mmefanya shughuli mbalimbali katika wiki hii ya maadhimisho iliyoanza tarehe 10 mwezi wa 6 2022. Shughuli hizo ni pamoja na kuandaa bunge la watoto la manispaa ya Morogoro ambalo limeongeza uelewa wenu watoto juu ya haki na wajibu wenu, na pia limetoa elimu kwa watoto wenzenu na wazazi walezi waliokusanyika hapa siku hii ya leo. Ndugu wananchi na wadau, manispaa ya Morogoro imehusisha mabaraza ya watoto katika kata 16 na mitaa 149 ambapo watoto wamehakikiwa na kufanya uchaguzi kwa nafasi zilizokuwa wazi. Mabaraza ya watoto yana kazi ya kuelimisha watoto katika ngazi zote kuanzia mitaa hadi taifa, ili watoto waweze kuzitambua haki zao za msingi ambazo ni pamoja na haki ya kuishi, haki ya kulindwa, haki ya kushirikishwa, haki ya kuendelezwa na haki ya kutobaguliwa. Hizi ndizo haki za msingi ambazo zimebeba haki nyingine zote ndani yake. Watoto oye! Ndugu wananchi na wadau, tunapoadhimisha siku hii bado watoto mnakabiliwa na changamoto mbalimbali kama mlivyosema, zikiwemo unyanyasaji wa aina mbalimbali. Unyanyasaji huo ni kama vile wa kijinsia, kimwili, kiakili, kingono. Hivyo basi tutumie fursa hii kutafakari na kutathmini ni jinsi gani watoto tulionao kwenye jamii zetu tunawalinda tukiwa wazazi, walezi, ili kuepuka na manyanyaso haya kutoka jamii inayowazunguka kwa kujali kesho yao itakuweje. Ndugu wananchi na wadau, wakati tunaadhimisha sikukuu ya mtoto wa Afrika, ni vema tukafanya tathmini ya hali halisi iliyopo katika jamii yetu. Katika kuitafakari kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika mwaka huu, tukumbuke kuwa mtoto anatakiwa kutunzwa, kulindwa na kuendelezwa. Nichukue fursa hii kuwahamasisha wazazi, walezi wa watoto na wadau wa masuala ya watoto, kila mmoja kwa nafasi yake aone kwamba ana wajibu wa kuleta mabadiliko chanya kwa jamii kwa kushiriki kikamilifu katika kulinda na kutekeleza kwa vitendo haki za watoto bila kuwabagua kutokana na jinsia au hali zao za kimaumbile, wakiwemo watoto wenye ulemavu wa aina zote.